Pale ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri maana yake ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kusudi la kuzaliwa Yesu hapa duniani, na tumeshaangalia mambo mengi kabisa. Hii ni wiki yetu ya kwanza, na leo nataka tumalizie wiki ya kwanza kwa kuangalia jambo zuri kabisa pale ambapo tuliachilia na kuona jinsi ambavyo kusudi la yeye kueneza ufalme lilivyokuwa likitekelezeka, na sisi kama wafuasi wake tunataka tutarajie nini, lakini pia na jamii inayotuzunguka inatakiwa itarajie nini kutoka katika maisha yetu baada ya sisi kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yoyote basi usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare pamoja na wengine. Kwa kufanya hivyo unakuwa umesababisha injili kusonga mbele. Kama ungependa pia kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi ni mshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kwa uaminifu mkubwa kabisa mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine nao kusikiliza, na zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa utii wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nikupe hongera. Nina uhakika kabisa ni mkono wa Mungu ndio umekusababisha kukutana na mafundisho haya, kwa sababu ni haya mafundisho ni sehemu ya majibu ya maswali yako, maswali ambayo umekuwa nayo ukimuuliza Mungu, na katika Mungu kukujibu ndo amekutanisha na mafundisho haya. Sasa utakapokuwa ukinisikiliza, ukikutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako, tofauti na unavyoamini, usikasirike na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu. Ruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukuhudumia, alete mabadiliko ndani ya moyo wako. Nipe siku 3 mfululizo, na baada ya hapo macho ya moyo wako yatakuwa yamefunguka na majibu ambayo ulikuwa unayatafuta, majibu ya maswali yako utaanza kuyaona. Nikushukuru pia, nimshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache kuomba. Kumbuka tunavyoomba, simamia Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11. Na nikushukuru pia wewe, na nimshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo umekuwa ukishiriki kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Tunasema asante sana. Tunamaliza mwaka sasa, na ni jambo zuri kabisa, jambo jema kabisa kwamba umeweza kuwa nasi, umeweza kusimama nasi. Kwa hiyo nasema asante sana. Kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi ni kushauri uweze kufanya maamuzi hayo, uweze kuchukua hatua ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ili uweze kuhakikisha kwamba na wewe unashiriki katika kuwa baraka kwa wengine. Wako wengine walikuwa baraka kwa ajili yako wewe ukapata mafundisho haya, na sasa hivi basi na wewe baraka kwa mwingine. Kwa wengine kwenye huduma nyingine mafundisho kama yanauzwa kwa fedha, lakini sisi tunayatoa bure kwako kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini kabisa Mungu ana kusudi na wewe, na hilo kusudi la kiungu lililoko ndani mwako liweze kutimia, ni lazima uwe na ufahamu sahihi wa kile ambacho Kristo amekifanya, na kwa maana hiyo unapata ufahamu sahihi na kusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo hebu shiriki na wewe kuhakikisha kwamba umekuwa baraka kwa wengine kwa kufikiwa na kweli. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu.
Kumbuka tulikuwa tunaangalia kusudi la kuzaliwa Yesu hapa duniani. Na tuliona katika Yohana 18 mstari wa 37 anasema kwamba Pilato anamuuliza Bwana Yesu, wewe u mfalme basi? Bwana Yesu anasema ni sahihi ulivyosema, mimi ni mfalme. Kwa kusudi hili mimi nalizaliwa, kwa kusudi hili mimi nalikuja duniani, nami nimekuja kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli husikia sauti yangu. Lakini pia tukaona katika Luka 4 mstari wa 43 anasema kwamba amekuja kwa kusudi la kuhubiri Injili, kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Sasa twende kwenye Luka 4. Kuna story kidogo nataka tupige pale, tuangalie mambo mawili matatu, twende kwenye practical. Leo siku yetu ya Jumapili, pia nataka tutumie muda mwingi zaidi kuhudumia wagonjwa na watu wenye vifungo mbalimbali, mambo yakae vizuri kabisa. Luka 4 mstari wa 40 tuanze. Anasema, na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Sasa nizungumze kitu kimoja hapa. Angalia mstari wa 40, anasema, na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na magonjwa wenye maradhi waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja wao akawaponya. Kuna dhana potofu nizungumze kidogo hapa, kwa sababu kumbuka uponyaji alikuwa akifanya Yesu na kufukuza mapepo, kufungua watu, ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kusudi, kwa sababu kusudi yake ni unatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu alafu unadhihirisha kwa vitendo. Tuko sawa sawa? Kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Sasa niseme kitu hichi. Kuna dhana potofu ambayo iko imeenea sana kwenye kanisa kwamba sina imani ya kutosha, sina imani, sina imani. Na sisi watumishi tumewapiga watu nyundo sana kwa kuambia kwamba hamna imani, ili hali wakati mwingine ni sisi watumishi ndo hatuna imani. Na nikisema hatuna imani, sio kwamba hatuna imani kweli, lakini ni kwa sababu hatujui namna imani tuliyoipata ambayo ni imani ya Kristo jinsi inavyofanya kazi. Na kwa maana kama mimi naamini kwamba sina imani, ndeni basi maana yake ni kwamba kuenenda kwangu taenenda kama mtu asiyekuwa na imani. Sasa ndani nirekebishe kitu kidogo hapa. Hapa anasema, angalia ule mstari wa 40 anavyosema, kwa sababu ni utekelezaji wa mstari wa 43. Anasema hivi, na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, yani waliwaleta kwa Yesu, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Nataka ushike kitu hichi rafiki. Imani siku zote inakupeleka kwa Yesu, ukapokea uponyaji wako, ukapokea uhuru wako, ukapokea muujiza wako. Nitarudia tena. Imani siku zote inakupeleka kwa Yesu ili uende ukapokee uponyaji wako, ukapokee uhuru wako, ukapokee muujiza wako. Ndio kazi ya imani. Kwa hiyo kama umechukua hatua ukatoka nyumbani kwako ukaenda sehemu fulani kwenye huduma fulani ama kwenye mkutano fulani ama kwenye semina ambayo kuna mtumishi wa Mungu, na umeenda pale kwa ajili ya kupata uponyaji, umeenda pale kwa ajili ya kufunguliwa, umeenda pale kwa ajili ya muujiza unaotaka, maana yake ni kwamba huo ni uthibitisho tosha kuwa wewe imani unayo. Huhitaji imani nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Si ambao hawaendi kwa Yesu kutafuta uponyaji, kwa nini hawaendi? Kwa sababu hawamwamini. Lakini kama una imani, unaamini kuwa Yesu ni mponyaji, maana yake ni kwamba hiyo imani ulionayo itakusababisha uende kwake. Sasa leo mwisho wa kipindi, muda sio mrefu, kwa dakika chache kutoka sasa, labda dakika kama ngapi? Ngoja niangalie. Dakika kama 5 6 hivi kutoka sasa hivi, nitaomba kwa ajili ya watu wenye changamoto mbalimbali. Tutamruhusu Roho wa Mungu aje awahudumie. Tutamruhusu Bwana Yesu aje awahudumie kupitia Roho wake. Sasa hapa aliweka mikono kap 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 kap, kila aliyewekewa mkono alipona. Kwa hiyo kwa maana yake nini? Kwa hiyo imani kazi yake ni kuja kukutanisha na Yesu.
Basi ndo kazi yake. Yaani ndo imemaliza hivyo. Ukutana na Yesu, jukumu la wewe kupona, kufunguliwa, kupata muujiza ni la Yesu, sio la kwako tena. Wewe umeshamaliza kazi yako. Kwamba ulisikia habari za Yesu, ukafunga safari kutoka huko ulikotoka, ukaamua kuja kwa huyu Yesu ambaye amekuja kutangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa Yesu popote anapokwenda ufalme wa Mungu unakwenda, maana yake ukikutana naye umekutana na ufalme wa Mungu. Ukutana na ufalme wa Mungu, hiyo serikali ya Mungu inakuhudumia. Okay, ngoja nikuulize swali. Na tunataka tuzungumze lugha rahisi tu tuweze kuelewana. Na hii wiki inayokuja hapa tunataka tupige uponyaji hujawahi kuona yani. Tabasamu basi. Tunakula maarifa alafu tunakula demonstration, tunakula udhihirisho, au sio? Sasa sikiliza hii. Chukulia mtu anaumwa. Sawa? Labda tumbo ama mgongo ama moyo ama figo, chochote kile ambacho anaumwa. Kitu cha kwanza, of course inategemea na uwezo pia. Lakini kwa kawaida mtu atakwenda kwenye hospitali ambayo anaamini kwamba anaweza akapatiwa matibabu na kupona. Haendi hospitali na hospitali tu, unless ukute hiyo ndio hospitali pekee kwenye hicho kijiji ama hilo eneo, ama ukute kwamba kiwango chake cha fedha kinamruhusu kwenda kwenye hospitali hiyo na wala sio hospitali nyingine. Lakini kama ana uhuru wa kuchagua, maana yake ni kwamba atatafuta taarifa kusikia hospitali ipi ni nzuri, hospitali ipi inaweza kumhudumia, alafu atatoka hapo ataenda kwenye ile hospitali, ataenda kumuona yule daktari bingwa. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa nikuulize swali, nani aliwahi kufika kwa hospitali ukaenda kwa daktari bingwa, ulivyokutana naye ili kupona ukaanza kutumia imani? Si imani ndio iliyokutoa nyumbani ikakupeleka kwa daktari bingwa. Ulipofika kwa daktari bingwa ulieleza tatizo lako. Baada ya kukusikiliza, maana yake ni kwamba hilo jambo lako likawa liko mikononi mwa daktari bingwa. Wewe umemwambia kwamba ninaumwa na sitaki kuumwa, na yeye kazi yake ni kuondoa ugonjwa. Kwa hiyo Yesu sasa ni daktari ambaye ni daktari bingwa, ni tabibu aliye bingwa. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda kwake. Tuko sawa? Sasa ya tusome vitu vichache. Unasema sasa ya, lakini twende Mathayo. Nitasoma Mathayo 9. Kumbuka alisema kwa kusudi la kutangaza, kuhubiri habari njema ufalme wa Mungu ametumwa duniani, kuja duniani. Kwa hiyo nisome Mathayo 9:35 alafu tarudi mlango wa 8 nianze kuhudumia. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri ama kutangaza habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo serikali ya Mungu, ufalme wa Mungu unapoingia mahali popote, lazima watu wapone magonjwa yote na lazima watu wapone maradhi yote na lazima watu wote wapone. Serikali ya Mungu, ufalme wa Mungu unapoingia. Ndio maana Bwana Yesu alikuja akitangaza habari ya huu ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu umefika, na kwa kuwa ufalme wa Mungu umefika, hauhitaji kukaa katika magonjwa tena, hauhitaji kukaa katika maradhi tena. Tunaelewana? Sasa aliponya watu wangapi? Wote. Magonjwa mangapi? Yote. Maradhi ama madhaifu aina ngapi? Aina zote. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Na alisababisha ufalme wa Mungu ufike uje duniani ni Yesu. Alipozaliwa hapa duniani, ujio wake hapa duniani ulikuwa ni ujio wa serikali ya Mungu. Na hii serikali ya Mungu, kumbuka, inatawala vitu vyote. Na kwa maana hiyo basi leo hii ametuagiza sisi tulio wanafunzi wake, kwamba kwenda na kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umefika. Na mimi nazungumza na wewe leo hii na kuambia kuwa ufalme wa Mungu umefika. Sasa huu ufalme wa Mungu unatendaje kazi? Katika Mathayo 12 mstari wa 28, Mathayo 12 mstari wa 28, Bwana Yesu anasema hivi. Anasema hivi, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu unabebwa, unaendeshwa na Roho Mtakatifu.
Sasa Roho Mtakatifu yuko kila mahali, kila wakati. Hata hapo ambapo unakaa, hapo ambapo unaishi, Roho Mtakatifu yuko hapo. Anachosubiria nini? Anasubiria mimi nitoe neno. Nitoe neno na nini? Katika jina la Yesu Kristo. Nikitoa neno katika jina la Yesu Kristo, nini kinatokea? Takuonyesha nini kinatokea. Katika Yohana 14 mstari wa 12, Bwana Yesu anasema yeye aniaminie mimi, yaani Huruma Gadi unayemsikiliza, inaweza ikawa ni wewe pia, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Alafu mstari wa 13 anasema hivi, na mkiagiza neno lolote kwa jina langu mimi, nani? Yesu, nitalifanya ili Baba yangu atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo unaposema katika jina la Yesu Kristo nikatoa agizo, anayekuja kufanya hiyo kazi ni Yesu. Sasa ukiwa na hilo, angalia Mathayo 8 mstari wa 16. Mathayo 8 mstari wa 16. Anasema hivi. Anasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa anasema Yesu alitumia neno lake kuwaponya watu. Sasa leo hii nataka nitumie neno. Nataka nikuhudumie wewe unayenisikiliza. Najua unaamini kuwa Yesu Kristo ni mponyaji. Kwa hiyo nataka tukubaliane mimi na wewe ishara ambayo utaifanya ama hatua ambayo utaichukua ili iwe ni ishara kwa Bwana Yesu kwamba uko tayari kupokea uponyaji kutoka kwake. Na utakapochukua hatua hiyo itasababisha ufalme wa Mungu ukuhudumie, kwa sababu ufalme wa Mungu unaachiliwa na mfalme ambaye ni Yesu. Na huu ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu, nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo nitaomba kumwachilia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wako utaondoka, pepo yoyote anayekushikilia ataondoka, kifungo chochote ambacho kinakushikilia kitakatika. Haijalishi, sihitaji kuwepo hapo ili we upone. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo yuko kila mahali kila wakati kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hata hivi ninavyozungumza na wewe, Yesu Kristo yuko hapo pembeni yako. Na kwa maana ni swala la mimi kukuhudumia wewe. Sijui kama unanielewa. Majuzi hapa, muda sio hazijapita siku nyingi sana, nilikuwa namhudumia mtu ambaye alikuwa amepata uziwi nadhani miaka 2. Wala sikuhitaji kutia mkono kwenye sikio lake. Nilitamka tu, sikio likafunguka. Kwa hiyo sihitaji kuwepo katika damu na nyama ili wewe uweze kupokea uponyaji wako. Kwa hiyo nataka ujiandae. Sasa tukubaliane mimi na wewe kwamba unapokea ishara ya kujitiisha, kusarenda kwake. Unaweza ukanyanyua mkono wako mmoja juu kidogo tu, wala sio juu sana, kwenye size ya bega, iwe mkono wa kulia ama wa kushoto. Tukubaliane mimi na wewe kwamba hiyo ndio itakuwa ishara kwa Bwana Yesu kwamba uko tayari sasa kupokea huduma kutoka katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu tumeambiwa ujio wa ufalme wa Mungu ni habari njema. Kwamba nini? Kwamba magonjwa yako yote yataondoka, madhaifu yako yote yataondoka, na vifungo vyako vyote vitafunguliwa, na muujiza wako utaupata. Tuko sawa sawa? Taanza kuomba. Baba, asante kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ulimtoa ukamtuma aje duniani atuletee ufalme wako, serikali yako. Na kila mahali serikali ya ufalme wako ilipoenda, ufalme wako ulipokwenda kwa njia ya Roho Mtakatifu, wagonjwa waliponywa, wenye madhaifu yaliondoka, wenye vifungo walifunguliwa, na waliohitaji miujiza walipokea. Leo hii kwa mamlaka ulionipa, ndugu huyu anayenisikiliza ana changamoto, nami Baba sasa nataka kufungulia ufalme wako ili aweze kuhudumiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ninaamuru sasa hivi ufalme wa Mungu kukujilia na kukuweka huru kutoka katika vifungo vya shetani na kuondoa ugonjwa wako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Yesu Kristo yuko hapo pembeni yako. Maumivu yanaondoka, yanaachilia sasa hivi. Kuna mama unanisikiliza, una miaka 3 sasa umekuwa unajaribu kupata mtoto, umeshindwa, na muda mwingi una maumivu makali sana chini ya kitovu, almost tumbo linapoishia, kadi niseme katikati ya tumbo karibu na kibofu, kwenye maeneo hapo juu, una maumivu makali sana, yakikushika huwa mpaka unashindwa kufanya kazi. Na ninavyozungumza sasa hivi unasikia kama kuna kitu kinatembea, ni huyo pepo mchafu alikuwa amekaa kwenye tumbo lako anaondoka. Na kuanzia sasa kalenda yako, kalenda ya kina mama, utapata vizuri na utabeba ujauzito. Yes, utabeba ujauzito. Actually ndani ya siku 7 utakuwa umeshapokea ujauzito na utapata mtoto. Wewe sio tasa, usikubali hiyo ripoti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mama pia unanisikiliza, unapata mwasho kwenye ziwa lako la kulia, lakini ule mwasho unatembea mpaka chini ya kwapa na imekuwa inakusumbua na umekuwa una hofu kwamba ni saratani ya matiti. Katika jina la Yesu Kristo ninapozungumza sasa hivi, kuna ubaridi unapita hapo, unaanzia kwenye upande wa hilo ziwa la kulia, unarudi nyuma, unaenda paka chini ya kwapa. Hilo tatizo linaondoka. Hamna cha kansa, hamna cha kitu chochote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru uzima. Pepo wachafu wote mliingia kimya kimya, ninaamuru mnaondoka ndani ya watu wa Mungu. Ninawaamuru achilia mtu wa Mungu, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wala hamfanyi vurugu, wala hamleti kelele. Mliingia kimya kimya, mnatoka kimya kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, mnaachilia hizo nafsi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninazungumza na watu wote ambao mnanisikiliza, ambao nafsi zenu zimekamatwa, nafsi zenu zimefungwa, zimeshikiliwa na kuzimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibilisi, ninakuamuru wewe na mawakala wako, achilia na kata minyororo yako yote, na kata connection zako zote ambazo zimeshikilia hiyo nafsi. Ninaamuru hiyo nafsi kuwa huru, kuwa kitu kimoja na roho na huo mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya malaika ambao wanakwenda kwenye connections zote, kwenye vibuyu vyote, iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye dari, iwe ni kwenye maji, iwe ni kwenye mashimo, iwe ni kwenye makorongo, iwe kwenye sehemu yoyote ile ambapo hawa ndugu wameshikiliwa, zindiko ndo limefanyika la kuwashikilia. Baba, naagiza malaika wanakwenda sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, wanakwenda wanachoma na kuteketeza connections zote hizo, wanazikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza kufunguliwa kwa watu kwenye magereza, kwenye nyumba za giza, kwenye mashimo ambayo wamefungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa hivi. Yes, sasa hivi. Sasa hivi kuna ndugu unanisikiliza, ukilala muda mwingi unaota uko ndani ya maji, uko ndani ya bahari. Katika jina la Yesu Kristo sasa hivi ninavyozungumza unawekwa huru. Yes, yes, unawekwa huru sasa hivi. Tena piga simu. Piga simu. Piga simu. Una umri kama miaka 40 hivi. Piga simu, piga simu, piga simu, piga simu, piga simu. Unakuwa huru sasa hivi. Kuanzia sasa hivi biashara zako na kazi za mikono yako zitakwenda vizuri kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Angalia lile tatizo halipo tena, maumivu yameondoka. Alafu kitu kikubwa, kukamilisha uponyaji wako ni wewe kututumia ushuhuda wa kile ambacho umefanya. Usipotuma ushuhuda, maana yake ni kwamba umeamua kumdharau Mungu aliyekuponya na umeamua kumuibia utukufu. Na hiyo ni dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine yoyote. Kwa hiyo usikae kimya na ushuhuda wako, tuandikie, Tutumie rekodi kwa WhatsApp, kwenye Telegram, tutumie, eleza kile ambacho Bwana amekifanya ili tuweze kuwashirikisha na wengine nao waweze kumfurahia Kristo. Kumbuka ni muhimu kuleta ushuhuda wako. Tukutane kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.